Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV? Ni kwamba baada ya tetesi ya kwamba Gamondi huenda kibarua chake kaota nyasi. Sasa kuna kocha ambaye amekuwa akihusishwa na kuja kukinoa klabu ya Young Africans baada ya Gamondi endapo akifukuzwa au kibarua chake kiota nyasi. Na moja ya makocha ambao wamekuwa akihusishwa na klabu ya Young Africans ni pamoja na KHEIREDDINE ambaye ni raia wa Algeria. Huyu anatajwa kwamba huenda atachukua mikoba ya Gamondi pale Jangwani. Kwa hiyo kocha huyo amekuwa akihusishwa sana na ni tetesi ambazo tumezipata kutoka katika vyanzo vya kuaminika. Kwa hiyo endapo Gamondi ataachana na klabu ya Young Africans, basi huyo ndo atakuwa mrithi wake, na ni tetesi ambazo tumezipata na ngoja tusubirie nini ambacho kitatokea kuhusu uamuzi wa Gamondi kuondoka katika klabu ya Young Africans, na endapo atasalia basi nadhani dili la KHEIREDDINE litakuwa limefeli kwa Young Africans ili kuchukua mikoba ya Gamondi, na endapo kama wamekaa makubaliano kati ya Young Africans pamoja na Gamondi kuhusiana na kuwa na mwenendo mbaya hususan katika michezo miwili ya kufungwa, yani Young Africans. Kwa hiyo endapo Yanga watambakisha Gamondi, basi KHEIREDDINE naweza kusema kwamba dili lao litakuwa limeisha, yani baada ya kuhusishwa, na endapo Gamondi basi atatemwa katika klabu ya Young Africans, basi kocha ambaye atachukua mikoba yake ni KHEIREDDINE ambaye ni raia wa Algeria. Sasa tukiangazia katika kunako klabu ya Young Africans kuhusiana na kocha Gamondi, kuhusiana na tetesi kwamba huenda akatemwa na Young Africans na vitu kama hivyo, lakini tukija tukifanya evaluation Gamondi katika baada ya kujiunga na Young Africans, ukiangalia mwendelezo wake umekuwa ni mzuri sana, japokuwa kwamba kuna mechi anafungwa, na kwa mechi ambazo kafungwa mara mbili mfululizo, kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba Young Africans, hususan uongozi wa Young Africans hawana haja ya kumfukuza Gamondi kutokana na michezo miwili tu kufungwa, na wakati michezo mingi alofanya vizuri ni mingi kuzidi ambayo amefanya vibaya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Gamondi bado ni kocha mzuri na ni kocha ambaye naweza kusema kwamba na Nabi hawana tofauti sana katika swala zima la kimbinu. Na hata ukiangalia takwimu za Nabi pamoja na Gamondi utaona Gamondi amemzidi Nabi pakubwa sana. Kwa hiyo nitakuletea evaluation siku moja hapa kwamba kati ya Gamondi na Nabi nani amefanya makubwa zaidi, japokuwa Nabi amenyakua vikombe vingi, lakini katika takwimu Gamondi toka jiunge na Yanga, Gamondi amekuwa Yanga imekuwa ikifunga au ikishinda.